Allah anasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Elewa Muislamu, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu na wale wenye kufanya wema. Rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu kwa wale wanaofanya ihsani. Wahitaji rehma ya Allah, kuwa mwema, kuwa mwema kwa ndugu zako, kuwa mwema kwa majirani zako, kuwa mwema kwa wazazi wako, kuwa mwema hata kwa wasokuwa Waislamu. Wema wako wewe utakufanya au utamfanya yule unayemfanya mwema ajue dini ya Uislamu.
منا لكم كل احترام، أنتم بنيتم أنتم زرعتم في همة حب
Dini ya Uislamu kumbe ndio dini ya kufundisha watu muamala. Kaifa takunu musliman wa anta biah, utakuwaje Muislamu na tabia zako ni mbovu?
في همة
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma tarehe yake yote, bali hata tusisome tarehe, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza Uislamu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu, asema wa innaka la ala khulqin adhim, hakika wewe uko juu, tabia zako ziko juu.
عالمنا
Uislamu ni tabia, ni akhlaq. Huwezi vaa kanzu nzuri, kofia nzuri, tasbihi na tabia zako ni mbovu, alafu wajiita Muislamu?
كانت حتى النهاية في قلبكم كلامي، في قلبكم صدق الكلام.
Hakuna. Kwa hivyo ukiwa wataka rehma ya Allah, lazima ushikamane na wema, ufanyie binadamu wenzako wema, ndio utapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala.